Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Tanzania popote ambapo mnanisikia sasa, pamoja na Wanairinga na mikoa yote ya nchi hii. Kwa sasa tuna tatizo kubwa la ugonjwa hatari wa COVID-19. Mimi kama mheshimiwa diwani wa kata Isakalilo, nimekuwa nikishirikiana vizuri sana na Wanaisakalilo kuhakikisha kwamba ugonjwa huu tunaweza wa kujizuia, lakini sambamba na kufuata masharti ya WHO pamoja na ushauri ambao wizara inatoa, pamoja na kunawa mikono, lakini na watu kukaa mbali na mbali kidogo, pamoja na kuhakikisha kwamba watu wasikae kwenye makundi ili kuweza kujizuia na ugonjwa huu. Kimsingi tatizo hili ni kubwa sana. Sasa tuombe Watanzania pamoja na wananchi wa manispaa ya Iringa popote ambapo mnasikia sauti hii, ni vizuri kuchukua tahadhari za kina sana na tahadhari za muhimu sana, kwa sababu pindi ugonjwa utakapokuwa umekuta kimsingi hauna dawa. Sasa sio vizuri sana ukapata ugonjwa ambao kimsingi unajua hauna dawa, na mwisho wa siku utafanya taifa hili likose nguvu, lakini pia na familia yako iweze kukosa nguvu kwa maana ya kipato na mambo mengine. Lakini jambo kubwa ambalo natamani niliseme kwa serikali, ili kusudi ugonjwa huu uweze kuzuilika, ni vyema serikali itoe takwimu sahihi. Na tunavyozungumza takwimu sahihi, tunashauri hata waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya wawe na uwezo wa kutoa takwimu za wagonjwa ili kusudi tuweze kujua. Let's say kwa mfano manispaa ya Iringa tuna mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya Iringa. Leo hii akipata na wagonjwa wa corona hawezi kutoa taarifa kwa sababu serikali imezuia kwamba takwimu isitolewe. Sasa tunatamani taarifa hizi ziwe zinatolewa kwa wazi ili kila mmoja awe makini, na pengine hata wagonjwa Iringa tunao, lakini kwa sababu ya viongozi wanashindwa kutoa takwimu kwa sababu ya sheria ambayo imezuiliwa na viongozi. Basi lengo tunataka walau kila mmoja awe care na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu tunauzuia kwa nguvu zote kabisa na kwa familia zote. Ninaitwa Alex Kimbe, Meya Manispaa ya Iringa, ambaye nimeporwa umeya wangu miezi miwili iliyopita. Swala zima la unywaji wa pombe, hasa kipindi hiki cha kunywa ulanzi pamoja na pombe za kienyeji, nashauri sana watu wasiwe wanakunywa pombe za kupokezana, kwa sababu tunafahamu pombe za kupokezana ni mbaya, kwa sababu mnaweza mkapokezana kwa maana ya hewa na mambo mengine. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu anakunywa pombe basi tumieni glasi ambayo glasi anatumia mtu mmoja mmoja, kulikoni kunywa pombe lita 1 au lita 2 watu watano sita, inaweza kuwa ni rahisi sana kuweza kupata corona. Lakini huko vilabuni pia watu wakae kuanzia mita 2 mita 3 kama ambavyo serikali inasema, ili watu waweze kujizuia na ugonjwa hatari kabisa wa COVID-19. Naitwa Alex Kimbe, mstahiki meya nilopolo meya wangu miezi miwili iliyopita. Wote tusikilize Matukio Daima. Ni TV yetu ambayo kimsingi wanatupa matukio update sana katika mkoa wetu wa Iringa, lakini pia na kwa taifa zima.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.